Balaa kubwa ni lipi? Ni korona? Balaa kubwa ni lipi? Ni Ebola? Ni ukimwi? Akbarul musiba an yusaba linsani bidine, msiba mkubwa ni mtu kukosa dini. Msiba mkubwa ni mtu kutomjua Mungu. Sitaki niseme virusi vya korona vimetengenezwa au havijatengenezwa, lakini tuseme vimetengenezwa. Je, aliyevitengeneza alikuwa ana dini? Alikuwa anamjua Mungu? Akbarul musiba, msiba mkubwa ni sisi kukumbwa katika dini. Tukipatwa ni tatizo la dini, ikawa hatuna dini, hatumjui Mungu, hatuna iman, huo ndio msiba mkubwa. Lolote linaweza kutokea, lolote linaweza kutukumba, kwa sababu tukikosa dini kwanza duniani tunaweza kufanya lolote. Si ni hapa hapa malipo? Malipo ni hapa hapa. Uona unataka ukalipe wapi? Kwa hiyo niko tayari kufanya lolote, niko tayari kuua, niko tayari kupunguza idadi ya watu duniani. Ni hapa hapa. Pepo yetu, pepo ni hapa hapa, moto ni hapa hapa. Moto ni umaskini, pepo ni utajiri. Naweza kufanya lolote. Kwa hiyo msiba mkubwa ni dini. Leo mmeona sayansi, teknolojia, elimu, Oxford, Wales, zote hazina kazi kwa kadude kamoja kanaitwa ka corona. Lakini billahi alaik, waangalie wenye dini. Wako misikitini kwenye swala zao wanakunuti, wananyanyua mikono yao kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Tanzania alhamdulillah, kwa maelekezo na kwa amri ya Mheshimiwa Mufti, swala zote tano, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha na asubuhi, zote Watanzania wananyanyua mikono wanamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu hao hata wakikumbwa ni hilo balaa pia wana tofauti. Angalia nchi za Kiislamu zilizoathirika na janga la corona. Hujasikia maiti wao wamechomwa, wametelekezwa, wamezikwa kwa magreda. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu ya iman, kwa sababu ya dini. Dini inamfanya mtu ana hadhi, ana heshima akiwa hai na akifa vile vile.